الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu watukufu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri al-Qur'an al-Karim, leo tutaingia katika sura Al-Adiyati. Sura hii Allahu subhanahu wa ta'ala ameapa kwa viumbe ambao wanaonyesha mashambulizi mbele ya maadui. Maadui hao ni wanadamu ambao walikataa maagizo ya Mola wao, wakataka ibada ya kuabudiwa Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake. Jambo hilo kwa hakika lisiwezekanike, bal wakataka pawe na muabudiwa zaidi ya mmoja. Kwa hivyo yakatokea mapambano makubwa mno kati ya Waislamu na makafiri. Sura hii miongoni mwa makusudio yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea bibayanu sifati linsani, kwa kubainisha sifa za mwanadamu, fi ihtimamatihi ad-dunyawiya, katika kutilia umuhimu mambo yake ya kudunia. Imekuja kuzungumza sura hii sifa za mwanadamu anavyoyatulia umuhimu mambo yake ya kidunia. Tadhkiran lahu, imekuja kumkumbusha mwanadamu huyu ambaye amezama zaidi katika ulimwengu, bimalihi bimaalihi, kwa marejeo yake atakaofikia baada ya kuonana na Mola wake. Imekuja kumkumbusha mwanadamu ambaye amezama zaidi katika ulimwengu. Wabi'than lahu, Na sura ikaja ikazungumzia habari ya kufufuliwa kwake mwanadamu huyo, ala tashihi masarihi, juu ya usahihi ya mafikio yake atakapofikia baada ya kufa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala ta'ala wal adiyati dabha. Mwenyezi Mungu anasema ninaapa na farasi ambao wenye kutoa sauti za hali ya juu, na apa na farasi ambao wanakimbia kwa spidi kubwa mno, huku wakihema kuonyesha sauti ya hasira upande wa maadui zao. Falmuriyati qadha, farasi hao wakiwa kwa kukimbia huko wanawasha moto kwa kupitia kwato zao. Falmughirati, farasi hao Mwenyezi Mungu anawapia wenye kushambulia subha, nyakati za asubuhi wakati wanaingia vitani. Faatharna bihi naqaa, wakati wanaingia vitani wanakwenda katika vita, farasi hao wanatoa mavumbi kwa kupitia kwato zao kutokana na hasira walizokuwa nazo kwa upande wa maadui wa Uislamu na Waislamu pamoja na maadui ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Basi farasi huenda huku wanahema wakitoa mavumbi na kuwashtua maadui ya Mwenyezi Mungu ambao wanataka la ilaha illa Allah isisimame, isitamkwe, isifanyiwe kazi katika ardhi hii. Basi wao faatharna bihi naqaa, hutoa mavumbi kwa kupitia kwato zao hizo. Fawasatna bihi jam'a, farasi hao wakaingia kati kwenye kundi la maadui kwa ajili ya kushambulia barabara kabisa. Mwenyezi Mungu amewapia viumbe hao ambao wanapambana na kuingia kwenye kundi la maadui ambao wanamkera Mwenyezi Mungu mtukufu. Na jawabu ya viapo hivyo Mwenyezi Mungu kuwapia farasi ambao wanakimbia kwa haraka sana, huku wakitoa sauti za kuhema na huku wakitoa mavumbi kabisa, kwato zao zinawaka moto kwa sababu wakikimbia sana, na wakaingia katikati ya makundi ya makafiri. Basi jawabu ya viapo hivyo Mwenyezi Mungu anasema innal insana, hakika ya mwanadamu, lirabbihi, kwa Mola wake aliye mlezi wake, lakanudu, ana jeuri kubwa mno, ni mpingaji wa mambo aliyomwelekeza na ni mtekelezaji mwanadamu huyo wa mambo aliyomkataza. Wa kana al-insanu, mara nyingine Mwenyezi Mungu amemzungumza mwanadamu na amekuwa mwanadamu akthara shay'in jadala, mwingi wa kuuliza vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hapendi viuliziwe. Akieleza jambo na Mola wake lazima ajadili kwanza mambo mbele yatakuwaje. Basi wa innahu ala dhalika, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya kupinga huko kwa binadamu, au wanachuoni wengine wakatafsiri dhamiri hii wa innahu ala dhalika, na mwanadamu juu ya jambo hilo la kupinga, la shahidu, yeye anashuhudia juu ya vile vitendo ambavyo anamkera Mola wake. Aya hiyo wanachuoni wameigawa katika sehemu mbili, wakasema kwamba wa innahu ala dhalika, dhamiri huu innahu, hiyo dhamiri huu inarejea kwa inakwenda kwa Mwenyezi Mungu, na dhamiri hiyo hiyo akasema kwamba inakwenda kwa kiumbe mwenyewe binadamu. Wa innahu ala dhalika, na yeye Mwenyezi Mungu juu ya mwanadamu huyo kupinga kwake, la shahidu, ana ushahidi kamili na kumtambua kiumbe wake vyema jinsi ya vile ambavyo anakataa maagizo yake, au Wa innahu ala dhalika, na hakika yeye mwanadamu juu hilo la kukataa amri za Mola wake, la shahidu, ana ushahidi wa wazi kwamba yeye hatekelezi maagizo ya Mola wake, kwamba yeye anamuasi Mola wake aliye mtukufu. Yeye inaposoma adhana utafuta chochora akajificha, haingii msikitini, nafsi yake inashuhudia hilo. Wa innahu, na kwa hakika mwanadamu huyo, lihubbil khairi, ni mwingi wa kupenda kheri, mwingi wa kupenda mali. La shadidu, tena anapupa kubwa sana juu ya kuipenda mali hiyo, anakuwa halali. Usiku wa manane mtu anatafuta mali halali. Afala yaalamu, hivi mwanadamu huyu hajui, idha bu'thira ma fil qubur, yatakapotolewa yaliyomo ndani ya makaburi, wahusila, na yakachambuliwa wazi, ma fi suduri, yale yalofichwa na vifua vya wanadamu, makorokoro ya itikadi zilizofichwa na wanadamu, unafiki uliofichwa na wanadamu, hana habari siku ya Kiyama vitakapochambuliwa vile alivyovificha katika nafsi yake. Nini aliweka kwenye nafsi yake? Alimuweka Mwenyezi Mungu zaidi au aliweka dunia zaidi? Aliweka dini ya Mwenyezi Mungu mbele au aliweka dunia mbele? Wahusila ma fi suduri, hana habari mwanadamu siku ambayo vitachambuliwa chambu chambu vikatafsiriwa ma fi suduri, vile vilivyoko kwenye vifua vya wanadamu. Inna rabbahum, anayazungumza hayo Mwenyezi Mungu aliyetukuka Mola wao, kwa sababu inna rabbahum bihim, hakika Mola wao kwa hao wanadamu, yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, la khabiru, ni mwenye habari ya kila kitu, hawamfichi kitu kabisa. Qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud kasema, kafa bi khashyati llahi ilma, inatosha kabisa kwa kule mja kumuogopa Mwenyezi Mungu Mola wake, inatosha kuwa ni ilmu kubwa sana hiyo. Haina haja kwamba labda achukue matabu, aingie maktaba, afanye bahthi, afanye upekuzi pale, hapana. Inatosha kabisa kule kumuogopa kwake, ilman, kuwa ni elimu tosha kabisa. Wakafa biliqtirari billahi, na inatosha kabisa kudanganyika na Mwenyezi Mungu ukaachana naye, jahalan, kwa ni mjinga, inatosha kabisa. Hata kama atakuwa ni profesa namna gani, lakini kwa kuwa amedanganyika na Mwenyezi Mungu, hamjui, hamtambui, inatosha kabisa kuwa ni mjinga. Hata kama wanadamu watamuona kwamba huyo ni bingwa kiasi gani, lakini ikiwa maneno ya Mwenyezi Mungu hayajui, Mwenyezi Mungu hamtambui, hamjali, huyo ni mjinga wa mwisho katika wajinga, wala hatambuliki, haeleweki kabisa. Na ndio maana makafiri wanapokuja wakauchungulia Uislamu, wanaserenda, wanasalim amri, pamoja na falsafa alizonazo, pamoja na ilmu kubwa walionayo, anasalim tu kuacha kila kitu chake, anapiga magoti, anaenda kukoga, anaingia kwenye Uislamu, anaslimu. Na ndio maana utaona makafiri wengi wanaingia katika Uislamu, Waislamu wenyewe wanaokimbia Uislamu, makafiri wanaingia katika Uislamu kwa wingi sana, kutokana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaeleza kwenye Qur'ani al-Karim na mambo yanayoeleza kwenye sayansi yao. Wakipitia Qur'ani al-Karim moja kwa moja wanasalim amri, wanasilimu na kusema kwamba hichi ni kitabu cha kweli. Tayib, makusudio ya sura hiyo, aqsama Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu ameapa aliyetukuka, bil khayl, ameapia farasi, hina ta'du bi ashabiha, wakati wanapoondoka na watu wake wakiwa wamepanda juu, lilghazwi fi sabilillahi, wakiwa farasi hao wanakwenda na watu wake kwenda kupambana vita kwenye sabilillahi, kwenye njia Mwenyezi Mungu iende mbele. Fatadbahu Ajwafuha, midomo yao hutoa sauti za kuhema, idha adat, wakati wanakwenda mbio. Wa turi nara bihawafiriha, na kwato zao farasi hao wanatoa moto kwa kupitia kwato zao. Idha takat bilhijarati, wakati kwato hizo zitakaposuguana na mawe, zikigongana na mawe kwato utafikiri labda chuma kinavyowaka moto. Min shiddati aladuwi, wanafanya hivyo kwa sababu gani? Wanafanya hivyo kwa sababu ya ukali na hasira walizonazo upande wa maadui. Hawakubali kabisa dini ya Mwenyezi Mungu ichezewe wanyama, hakubali kabisa dini ya Mwenyezi Mungu ichezewe kabisa, wanakuwa wakali kabisa. Wa taghiru sabahan biashabiha, na wanakuwa na vivu kabisa, wanashambulia mida ya asubuhi pamoja na watu wake. Fatuthiru lghubara, utaona farasi wanatoa mavumbi kabisa kwenye uwanja wa maadui. Watatawasatu bihim wasta jam'i ladui, wanaingia kati kwenye kundi la maadui, farasi hao wanaingia kati. Malengo nini? Malengo litaaluwa kalimatu tauhidi, ili lipate kuwa juu tamko la kumpekesha Mwenyezi Mungu mtukufu. Watasfula kalimata alkufri, na walizamisha chini kabisa neno la ukafiri, uwe ukafiri haupo. Basi aksama subhanahu bikulli dhalika, Mwenyezi Mungu ameyapia vyote hivyo. Anna al-insana, na jawabu ya kiapo ya kwamba mwanadamu lini'ami rabbihi la jahudu, kwa neema za Mola wake mwanadamu kwa hakika kupenda asipende, hii ni mpingaji. Anaweza mwanadamu akala riski ya Mwenyezi Mungu, amemneemesha vizuri sana kabisa, pasina tabu, pasina mashaka, basi riski ile akaila kwa mkono wa kusoto na kutoa matusi kabisa. Huyo ndiye mwanadamu. Lirabbihi la jahudu, ama kwa Mola wake kwa hakika anapenda penda kabisa kumkera, anapenda penda kabisa kumaasi. Wa anna Allaha ala dhalika, na hakika ya Allah juu ya kupinga kwake mwanadamu huyo. Wa anna Allaha ala kufri linsani, na hakika Allah juu ya kupinga kwa binadamu. Lini'ami rabbihi la shahidu, kupinga neema za Mola wake kwa hakika Mwenyezi Mungu anashuhudia. Anajua hasa kwamba mwanadamu ananikera, anajua kabisa Mwenyezi Mungu kwamba mwanadamu anamuudhi, na Mwenyezi Mungu ndo akasema walau akhadha Allahu Allah akasema katika maana ya aya, lau kama Mwenyezi Mungu angaliwachukua kwa kila wanachokifanya binadamu katika makosa, ma taraka min daba, asingaliacha kiumbe yoyote kabisa, kutokana na midhambi mikubwa kabisa inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ama ibada zao kwa hakika zimekuwa ni finyu kabisa, shukurani zao mbele ya Mola wao kwa hakika ni ndogo mno. Tayib, basi Allah subhanahu wa ta'ala yeye midhambi tunayoipeleka kwake yeye kwa hakika anatambua vyema sana, na mwenyewe hana papara wala hana haraka, kwa sababu iko siku atakuitia mkononi. Akishakuingiza mkononi huna ujanja kabisa. Akwambie laqad kunta fi ghaflatin min hadha, umekuja leo sio? Naona ulikuwa umeghafilika juu haya, inakuwaje leo? Fabasaruka alyawma hadid, mbona leo macho yako yamekuwa ni makali sana, linatoboa kila pahala, imekuwaje leo kuja kwangu? Basi jiangalie mwanadamu ulivyo baina ya wewe na Mola wako, uhusiano ukoje? Wa anna al-insana la shadidul hirsi, na kwa hakika mwanadamu anayopupa kubwa mno, ala almali, juu ya jambo la kupenda mali. Bakhilun bihi, anaifanyia ubakhili mali hiyo, lishiddati hubbihi lahu, kwa sababu ya pupa ya mapenzi aliyonayo juu ya kuipenda mali hiyo. Afala yaalamu, je, Hivi hajui mwanadamu? Afala yaalamu hadha linsanu, hatambui mwanadamu huyu, alkanudu, mwanadamu ambaye ni mpingaji, liniamillahi, mwenye kupinga neema za Mwenyezi Mungu, ashadid, tena mwenye pupa kubwa sana, mwenye pupa kubwa sana la dunia, wa hubbil mali, na pupa la kupenda mali. Haelewi anna alqubura sawfa tubatharu, ya kwamba makaburi yatakuja kufufuliwa na Allahu subhanahu wa ta'ala, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Mpaka wastaajabu wanadamu hao, man ba'athana min marqadina, nani aliyotuondoa kwenye malalo yetu sisi ambayo tumeyazoea, nani aliyetufufua? Watashangaa wakati wamesimama kwenye makaburi yao, waseme nani aliyetuondoa kwenye malalo yao? Hadha ma waada arrahmanu, waambiwe haya ni yale aloahidi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wa sadaqa almursalun, na mijumbe waliokujilieni wakasema kweli kwamba iko siku mtafufuliwa. Wa hadha yaumul ba'th, na hii ndiyo siku yenyewe ya kufufuliwa ambayo nyinyi mlikuwa mnaipinga siku hiyo, jambo hilo mkahakikisha kwamba sio kweli. Basi haelewi mwanadamu huyo ya kwamba iko siku Mwenyezi Mungu atayatoa yaliyotiwa ndani na ardhi, atayatoa yaliyomo ndani ya ardhi katika binadamu, atafufua makaburi. Wayukhriju ma fiha, na Mwenyezi Mungu atatoa kilichomo ndani ya ardhi, minal amwati, katika maiti zilizozikwa, liyaumil ba'thi, kwa ajili ya kufufuliwa viumbe na kukusanywa na kulipwa matendo ambayo wao wameyafanya. Wasaufa yubrazu ma yakunu maknuna, na huenda au yatakuja kuwekwa wazi yale ambayo maknunan, yamefichwa kabisa, fi suduri, kwenye vifua vya binadamu, masturan, yamefichwa mbali mno, fi nufusi, kwenye nafsi, kiasi ambacho hata malaika hajui ulichokificha katika mambo ya itikadi. Basi Mwenyezi Mungu atayafichua. Na ndiyo maana wakati mwingine unaweza ukalifanya jambo kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu wakahisi kwamba jambo la kheri, wanakuona unasali bwana, unasali kabisa lillahi, wanakuhisi kwamba mwenzetu amefika hatua nzuri katika kumwabudia Mola wake, ana ikhlasi ya hali ya juu. Lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu atakapokuja kuyachambua mambo siku ya Kiyama, tabayyana dhiddu dhalika, panabainika kinyume ya hivyo kabisa. Rajulun, tunazungumza hayo kwa sababu kulikuwa na mtu kana lahu umma, alikuwa anaye mzazi wake, mama yake alikuwa taabani, ashakuwa mtu mzima. Yuqaddimu laha taama, akimpelekea mama yake chakula. Ndo kama unavyojua wazazi tena akishakuwa miaka 60, 65, 70 wanakuwa tena hawajiwezi. Inatakiwa sasa mtoto atumie akili yake kuweza kumshughulikia mzazi wake, asitafute mtu labda akamkodi pale, hapana, atakuwa anakosa fadhila kwa sababu mama yake alipomlea hakutafuta mtu akumkodi, akamnyonyesha, akamkosha, akamfanyaje, akampeleka hospital kwenye matibabu. Hapana kabisa. Alihangaika naye mtoto wake mpaka akafikia utu uzima, na yeye asitafute mtu wa kumkodi eti amlelee mzazi wake. Hilo kwa hakika anakosa fadhila kubwa mno. Bas kana yuqaddimu laha taama, alikuwa anamtangu anampelekea mamake chakula. Wayaghsilu laha thiyaba, anamuoshea mpaka nguo zake ashachafua, pengine ashatoa kinyesi hapo hapo, anachukua mtoto mtu anaziosha nguo zile. Lakini kullama falamma laqiya Allah, Alipokutana na Mwenyezi Mungu kijana huyu baada ya kufariki, laqiyahu ghadbanan, amekutana na Mwenyezi Mungu akiwa amekasirika na yeye. Fataajabat almalaikatu lahu, wakashangaa malaika kwa mtu huyu ambaye kana barran biwalidaihi, alikuwa ni mwema kwa wazazi wake wawili, au kana barran biummihi, alikuwa ni mwema akimtendea wema mama yake aliye mzazi. Wayaabudu llaha, na huku anamwabudia Mwenyezi Mungu mtukufu. Lidhalika taajabat almalaikatu, kwa hilo walishangaa sana malaika, wakasema ya rabbana, e Mola wetu, ma alimna minhu illa khaira, hatutambui kwa kijana huyu isipokuwa ni khairi tupu. Alikuwa ana mzazi wake na akimshughulikia, na pia wewe anakuabudu. Mbona lakitahu ghadbanan, umekutana naye ukiwa umekasirika na yeye. Vipi mambo haya? Wawasaina linsana biwalidaihi ihsana, na sisi tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wema. Na huyu alikuwa akijitahidi sana kwa upande wa mama yake. Inakuwaje leo kukutana na yeye ukiwa umekasirika naye? Nini kilichopo hapo? Tayib, inna Allaha ya'lamu ghaiba samawati wal ardi, yamekuwa hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua siri ya mbinguni na ardhini vile vile. La yakhfa ala Allahi minhum shay'u, hakifichikani kwa wanadamu upande wa Mwenyezi Mungu chochote kile, kwamba labda wakamficha Mwenyezi Mungu asijue. Hapana kabisa. Ya'lamu kullama tudmiru, anajua Mwenyezi Mungu kila unachokipanga katika moyo wako mja. Ya'lamu ma tukhfi wa ma tudhhiru, anayajua Mwenyezi Mungu yale unayoyaficha na unayoyadhihirisha. Wa in khada'ta nnasa, na kama utawadanganya watu, lam tastati', wewe hutoweza kabisa, khidaa, kudanganya, man yatwi wa man yanshuru, yule ambaye anakunja na kukunjua, na ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Tayib, akaambia malaika, mmekutana naye, nimekutana naye, nimekasirika naye mja huyu kwa sababu nyinyi hamtambui mambo. Huyu kweli alikuwa na mamake mzazi na akimpelekea chakula, lakini kullama qaddama laha taama, kila pale ambapo alikuwa anampelekea mamake chakula, wayaghsilu laha thiyaba, na kila pale ambapo anamkoshea mamake nguo zimechafuka pengine kwa mikojo, zimechafuka pengine kwa kinyesi, zimechafuka pengine kwa matapishi, au hata kama denda lilokuwa zito sana, anazisafisha. Basi kila anaposafisha ananielekea mimi, tawajjaha ilayya, ananielekea mimi, wayakulu, na anasema ya Rabbi, e Mola wangu uliye mlezi wangu, khudhha, mchukue mamangu huyu, wa arihni minha, na unistareheshe nipumzike tena tena. Kazi imekuwa kubwa mno hii, na ndiyo maana nikakutana naye kwamba nimekasirika na yeye. Kwa hivyo afala yaalamu, hatambui mwanadamu, idha bu'thira ma fil qubur, yatakapofufuliwa makaburi, waburiza, na akachambuliwa, yakayoka wazi, ma yakunu maknunan, yale ambayo yamekuwa yamefichwa, fi suduri, kwenye vifua vya wanadamu, masturan, yamestiriwa barabara, fi nufusi, kwenye nafsi za wanadamu. Huenda ukazungumza na binadamu mwenzako katika miadi, lakini kumbe anakutega tu. Ukishaondoka naye pale, basi anakuendea kinyume. Kuna mambo kaficha katika nafsi yake, anakuwa pia kabisa, kumbe kuna mambo kaficha. Yu'tika min tarfi lisani halawatan, Ukizungumza naye anakupa kwa ncha ya ulimi maneno matamu. Wayarughu anka kama yarughu thaalab, huku kumbe anakuendea kinyume, anakunyemelea kama anavyonyemelea mbwa mwitu wakati anahitaji mnyama, anahitaji kula. Fayuhasibu Allahu alibada, Mwenyezi Mungu atawahesabu waja, wayujazihim alayhi, na atawalipa juu ya hayo, yauma aljazai, siku ya malipo. Wayalamuna, na viumbe siku hiyo watahakikisha, anna Allaha huwa alhaqul mubin, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ni kweli na alikuwa na habari ya kila kitu kabisa. Fahuwa alimun bihim, yeye Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwao, fi dhalika alyawmi, hasa kwenye siku hiyo. Wala yakhfa alaihim minhum khafiyatu, wala hakifichikani juu yake Mwenyezi Mungu kwa hao viumbe chochote kile. Halidondoki jani kavu wala bichi, isipokuwa Mwenyezi Mungu anajua limedondoka kwa sababu gani na limedondoka saa ngapi na wapi. Mwenyezi Mungu anajua. Ya'lamu dabib arjuli namlati, anajua Mwenyezi Mungu mpaka mchakato mtambao anautambaa mdudu chungu sisimizi. Fi lailati adh-dhulmaa, tena katika usiku wenye kiza. Fi sakharati samaa, katika jabali kubwa mno lilokuwa jeusi, Mwenyezi Mungu anajua. Basi la yakhfa alayhi minhum khafiyatu, hakifichikani kwa Mwenyezi Mungu upande wa binadamu chochote kile ambacho wao watakisi wanamficha Mwenyezi Mungu. Vipi utatoka na binti ya watu usiku? Vipi utamuingiza kwenye gari ambazo wamebandika maplastiki meusi, watu wa nje wasijue kwenye gari kuna nini? Watu wa nje wakiona gari wasifahamu kwamba mle ndani mna nini. Kwa namna hii huwezi kabisa kutoka na binti wa watu. Kwa namna hii huwezi kabisa ukapewa mali za watu ukazila. Kwa namna hii kabisa huwezi ukapewa jambo la mayatima halafu ukaliendesha ndivyo sivyo, ukachuma kwa kupitia migongo ya watoto mayatima. Huwezi kufanya kabisa ikiwa unaamini kweli. La, kama huamini basi utafanya lolote unaloliona machoni, kwa sababu huna habari na akhira, huna habari kwamba wewe kwa siku Mwenyezi Mungu atakuhesabu, atakuchambua kila kitu ulichokifanya. Wa kullu ayati, na aya zote hizo, allati waradat, ambazo zimekuja baada dhalika alqasam, baada ya kiapo hicho kilichoapiwa, jawabun lahu, aya zilizofuata mbele ndiyo jawabu za kiapo ambacho Mwenyezi Mungu alikiapia kwenye farasi ambao wanashambulia. Tayib, tunaingia katika sura nyingine, Sura Al-Qari'ah. Na sura hii nayo pia vile vile imekuja kushtua nyoyo za binadamu ambao idha tuliyat alaihim ayatuhu, wale ambao watakaposomewa aya za Mwenyezi Mungu mtukufu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka kwa kusomewa aya hizo. Wazadatum imana, na aya hizo basi huwazidishia imani. Wakiondoka katika sehemu ya kuzisoma aya hizi, wanakuwa imani iko nyingine kabisa, tofauti kabisa na kukaa maskani. Ukikaa maskani unahisi kwamba uko mweupe kabisa, lakini unapokaa pahala ukasikiliza maneno ya Mola wako, wallahi alazim, huondoki mtupu, unaondoka vingine kabisa, sivyo ulivyokuja, unaondoka na imani yako tayari ishaongezeka. Ndivyo alivyo maneno hayo kabisa. Mwenyezi Mungu amesema kwamba anapotaja yeye, idha dhukira Allahu, anapotaja Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo za wenye kusikiliza maneno hayo basi hushtuka, huingiwa na oga. Na wanaposomewa maneno ya Mwenyezi Mungu imani zao huzidi. Basi haondoki kabisa mtu mtupu, tofauti kabisa na yule ambaye amekaa maskani.
Sura hii nayo pia vile vile imekuja kushtua nyoyo za binadamu. Qala Allahu Ta'ala, Al-Qari'atu. Al-Qari'atu ismun min asma'i al-qiyamati, ni jina katika majina ya kiyama, kama vile Al-Haqa, Al-Ghashiya na mengineyo. Mal-Qari'a, nini kitakachokujulisha hasa kiyama ni nini? Wama adraka, na kipi kitakachokufahamisha Muislamu mal qari'a, nini hicho kiyama? Yauma, kiyama ni siku ambayo yakunu nnasu, binadamu wanaojitia ujanja leo wakijiona kwamba wao tayari wamekwisha endelea, wajanja sana kabisa, wanamdip kabisa Mola wao, wanamfanyia ujanja. Wanadamu hao siku hiyo yakunu nnasu, watakuwa watu siku hiyo kalfarashil mabthuth, kama pamba vile. Watakuwa wanadamu hao kalfarashil mabthuth, kama panzi au nzige, almabthuth, ambao wametawanyika wengi mno kabisa. Watakuwa binadamu siku hiyo kama hivyo. Watakunu aljibalu, na ukitaka ujue siku ya kiyama ni siku ambayo takunu aljibalu, yatakuwa majabali, itakuwa milima, kal'ini, kama pamba vile, almanfush, iliyochambuliwa, halafu ikawa inapeperushwa na upepo kutokana na wepesi yalivyo majabali siku hiyo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye mezani yake ya mema itakuwa ni nzito kabisa, hakuwa mwingi mtendaji wa makosa, alikuwa anajibinya binya kabisa, anajitahidi kulisalimisha kaburi lake, mezani yake ikawa nzito siku ya kiyama. Fahuwa fi ishatin radiya, na huyu atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa huko peponi. Wa man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mezani yake ya mema imepungua, akawa na mzigo mzito, huyu fa ummuhu hawiya, mashukio yake yatakuwa ni hawiya, na ataanguka kiusouso kwenye hiyo hawiya. Wama adraka ma hiya, na kipi Muislam kilichokujulisha nini hiyo hawiya? Narun hamia, hawiya ni moto wenye kuwaka kwa hali ya juu. Tayib, almaana aljumali, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alqari'atu min asma'i yaumi alqiyamati. Alqari'a ni jina katika majina ya siku ya kiyama. Sumiyat bidhalika, imeitwa hivyo kupewa jina hilo, liannaha, kwa sababu tuqarri'u alquluba bilfaz'i, siku hiyo itazigonga nyoyo kwa kufadhaika. Mal qari'a, istifhamun anil qari'ati, ma'nahu ayu shay'in hiya alqari'a. Mwenyezi Mungu ameuliza kwa alama hiyo ya kuulizia, maana yake ni ayu shay'in hiya alqari'a, ni kitu gani hiyo qari'a. Wa aadahu subhanahu wa ta'ala alistifhama, akarejesha Mwenyezi Mungu alama hii ya kuuliza fil ayati thalitha, katika aya ya tatu, ta'dhiman li sha'ni alqari'a, kwa kulitilia uzito jambo hilo la alqari'a, wa tahwiran liamriha, na kwa ajili ya kutisha Na kwa ajili ya kutisha jambo la hiyo siku ya Kiyama. Wama adraka malqari'a, thumma fussira dhalika biqawlihi, ikisha jambo hilo likatafsiriwa kwa tamko lake Allah aliposema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, siku ambayo watakuwa watu kama nzige ambao wametawanyika. Shubbiha nnasu inda alba'thi, wamefananishwa watu wakati wa kufufuliwa, bilfirash, wamefananishwa na panzi, fi intisharihim, katika kule kutawanyika kwao, watafarruqihim, na kutengana kwao. Hata kama una mtoto basi siku hiyo hatakujua, hatakuelewa. Wadhihabuhum, na kwenda kwao, wa majiuhum, na kule kutembea kwao, wa hiratuhum mimma hum fihi, na kuemea kwao kwa yale ambayo waliokuwa nayo kwa siku ile. Thumma shubbiha aljibalu, ikisha yakafananishwa majabali, bisufi lmanfush, kwa pamba ambayo imechambuliwa inatembea mbio, fi khifati siriha, fi khifati sairiha, kutokana na ule wepesi wa kutembea kwake majabali hayo, hata tatasawa maa al-ardi, mpaka yatakuwa sawasawa pamoja na ardhi. Utaona kwamba labda sehemu ina milima, ina mwinuko, ina mabonde, hutaona siku hiyo. Thumma dhakara Allahu ma yakunu ba'da dhalika, ikisha Mwenyezi Mungu akataja yale yatakayotokea baada ya milima kuendeshwa mbio na ardhi kuwekwa sawa na watu wakawa kama nzige vile waliotawanyika wakiwa uchi kabisa, hata kipande cha nguo mtu hanacho. Akataja Mwenyezi Mungu atakayokuwa baada yake hapo, min wazni al-a'mali, katika kupimwa matendo ya wanadamu waliyofanya, ibada zake mtu alizofanya, sala alizoswali, funga alizofunga, zitaingizwa kwenye mizani, na makosa yake aliyomkosea Mwenyezi Mungu, aliyokosea na wanadamu wenzake, yataingizwa kwenye upande mwingine wa mizani. Kitizame kipi ambacho kitakuwa kizito kwa mwanadamu huyo. Faman thaqulat mawazinu a'malihi, sasa yule ambaye zitakuwa nzito zile mezani za matendo yake mema, warajahat hasanatuhu, na mema yake yakawa ni mazito zaidi, ala sayiatihi, kuliko makosa yake yamekuwa ni machache kabisa, fahuwa fi aishin, huyu atakuwa katika maisha mardiyin, maisha ambayo yenye kuridhiwa, yardahu sahibuhu fil jannati, ataridhia muhusika wa maisha hayo, ataridhia huko peponi. Wa ala aksi, na kinyume ya hivyo, man khaffat mawazinu a'malihi, yule ambaye mezani yake ya mema imepunguka, warajahat sayiatuhu, na mabaya yake yakawa mazito, akaona mema hana maana, ibada haina maana kabisa. Ala hasanatihi, mabaya yake yakazidi mema yake. Famaskanuhu finnari, huyo makazi yake yatakuwa motoni. Waliyadhu billahi taala, tunamuomba Mwenyezi Mungu asitufikishe huko, kwa sababu Mtume amesema in ahwana ahli nnari adhaban, mtu wa chini atakayekuwa na adhabu nyepesi huko motoni, wa chini kabisa, na alani man lahu na alani, yule ambaye atawekewa kwenye nyayo zake mbili makaa mawili, kwenye unyayo mmoja kuna kaa moja na unyayo mwingine kuna kaa moja.
Yaghli minhuma dimaghuhu, utakuwa unachemka na kupaga kwa kupitia makaa mawili hayo, ubongo wake unachemka. Amewekewa makaa mawili tu motoni, ndo mwenye adhabu ili nyepesi kabisa. Moto wenyewe umeshtaki kwa Mola wake, ya Rabbi, moto unajila wenyewe kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu akaupa nafasi mbili za kuweza kupumua moto huo kwenye kipindi cha baridi na kipindi cha jua. Basi hivyo ni vipindi viwili ambavyo moto Mwenyezi Mungu ameupa pumzi ukapumua katika nyakati mbili hizo. Sasa yule ambaye mabaya yake yamezidi mema yake, ama huyu kwa hakika maskanuhu finnari, mashuko yake toka motoni. Yusamma almaskanu umman, makazi yameitwa umma kwenye aya ile, lianna alasla fi sukuni, kwa sababu asli katika makazi yakunu ila alummahati, yanakuwa kwa kina mama. Hata mtoto mdogo anapokuwa basi anapata mafunzo kwanza kwa mama yake, na kumtambua, anaanza kumtambua mama yake kwanza. Hata ikifika mida ya saa 12 pale mtoto hakubali, anapiga kelele na kulia atakapokuwa mama yake yuko mbali. Ikiingia tu saa 12 jioni, basi lazima mtoto ashtaki na mtafute mama yake, kwa sababu ndiyo makazi yake. Wasummiyatil hawiyatu bidhalika, na hawiya imeitwa kwa jina hilo, liannahu yahwi fiha, kwa sababu muhusika atakaingia humo anatumbukia kwenye bonde hilo, ila asfaliha, mpaka chini kabisa, huyo anakwenda zake chini katika shimo la moto. Naingia sura nyingine, sura At-Takathur. Qala Allahu ta'ala, alhaakum at-takathur, wanadamu kumekushughulisheni sana katika jambo la kutafuta mali. Kila unayemwona mbio saa 12 tafika jioni, mtu mbio tu, malengo makubwa yeye atafuta mali, miaka fulani awe nani. Hilo jambo kwa hakika limekushughulisheni sana katika jambo la kutafuta mali. Hatta zurtumul maqabir, na mtaendelea katika hali hiyo mpaka mnaingizwa kwenye makaburi, bado mtu mawazo yake itakuwaje mimi, anatafuta mali tu. Kalla, lakini mjue kwamba mnavyofanya sivyo. Saufa taalamun, baadaye mtakuja kujua malakul mauti atakapoanza kukamata pumzi zako, utaanza kujua. Thumma kalla, ikisha hapana, sivyo mnavyofanya hivyo. Saufa taalamun, mtakuja kujua ghafla malakul mauti atakapokushukia, ndo utaanza kuona yakupwa na kujaa. Kalla, hapana, mnavyofanya sivyo. Lau taalamuna, lau mngelikuwa mnajua ilma alyaqin, hakika mambo yalivyo, latarawunna aljahim, kwamba nyinyi mtauona moto wa jahannam. Thumma latarawunnaha, ikisha nyinyi mtauona moto huo aina alyaqin, kwa jicho la uhakika kabisa, unakiona chuma kinaguruma pale. Thumma latusalunna, ikisha mtakuja kuulizwa yauma idhin, siku hiyo tulioitaja huko nyuma, yaum alqiyama, ani naim, kutokana na neema alizokupa Mwenyezi Mungu. Lazima akuulize neema ya macho uliyoitumia vipi, na lazima akuulize Mwenyezi Mungu neema ya masikio uliitumia vipi, na lazima Mwenyezi Mungu akuulize neema ya miguu uliitumia vipi. Wenzako hawana hivyo. Na lazima Mwenyezi Mungu akuulize neema ya pumzi zako ulizitumia vipi, na lazima Mwenyezi Mungu akuulize mikono yako ulitumia vipi, ulikamata wanawake wangapi mikono yako hii. Leo kama imekuwa ni fashion kupeana mikono wanawake na wanaume ajnabii, basi Mwenyezi Mungu lazima aiulize mikono ikisema kwamba kugoma, basi ardhi itashua ushahidi.
Thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa kutokana na neema za Mwenyezi Mungu alizowapa. Neema ya Uislamu lazima Mwenyezi Mungu akuulize ulishughulikia vipi duniani. Uliendekeza kazi zako zaidi au ulikaa kitako ukajifundisha dini hiyo ukaitambua vyema? Lazima Mwenyezi Mungu akuachie kabisa. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivi ndo anadhani mwanadamu aletwe tu duniani achiwe ovyo? Haiwezekani kabisa. Yaqulu Allahu taala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, shaghalatkum almutakathira, kumekushughulisheni sana nyinyi wanadamu katika jambo la kutafuta mali, walmubahatu, na pia kujiweza kujifaharisha, bikathrati lmali, kwa sababu ya mali nyingi mlizo nazo, waladadi, na vyombo, idadi magari unayo, min ta'an taati llahi, kimashughulisha huko kukaepusha katika taa ya kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala. Wama yunajikum min adhabihi, na kumekushughulisheni katika mambo ya mali mpaka mkakosa kuvuta mawazo ya adhabu ya za Mwenyezi Mungu na kile ambacho kitakuokoeni na adhabu hizo mkaachana nacho. Wa tamayatum, na mkaendelea fi dhalika, katika jambo hilo, hatta jaakumul mautu, mpaka kinakofikia kifo, unakumbwa na gari barabarani huku hujamsujudia Mola wako. Kila wakati wewe pirika tu unatafuta mali, chuma kinakuja kimekukutia njiani, au pengine umelala usiamke tena. Wa kam min fatan, kwani kuna watoto wangapi, amsa wa asbah dahikan, waliofikiwa na jioni na kafikwa na asubuhi, anacheka na kwenda mbio na wenziwe. Waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, na sanda yake imekwisha fumwa na malaika, mwenyewe hana habari, inasubiriwa time ifike. Ikishafika utamwona mtu kapinduka ghafla. Tumelala karibuni hivyo hivi, huyu alifikwa na joto kidogo na baridi kidogo, kapelekwa Mnazi Mmoja, hatunaye tena. Wa kam min sahihin, kuna wangapi waliokuwa wazima, mata min ghairi illatin, unatembea naye kwenye gari, ghafla mtu kapinduka, amekufa pasina hata flu. Basi hatta jaakumul mautu, mkaendelea na jambo hilo la kushughulika na kutafuta mali mpaka mauti yakakujilieni. Warufintum fil maqabir, na mkazikwa kwenye makaburi. Tufikeni hapa insha Allahu taala, tutakuja kuendelea maana aljumali katika darsa ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.